Bwana, uko vizuri KAPAMA?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanakwendaje?
Fresh kabisa.
Maisha ndani ya TRA unayaonaje?
Fresh, sijui maisha ndani ya Mpenja.
Uko vizuri si?
Mpenja uko vizuri eh?
Mna furaha nyuso za asante sana zimefika.
Msalimie sana.
Bwana, tuzungumzie ushindani katika timu ambazo safari hii zinaleta ushindani mkubwa zaidi ni TRA. Mmeongeza kitu gani katika ule ubora ambao mlikuwa nao?
Mimi nadhani kwanza mimi nashukuru wadhamini. Wadhamini ndio wanafanya ligi yetu inazidi kuwa nzuri. Ya, kwa sababu unapokuwa wadhamini wanapojitokeza ina maana riziki inapatikana na kila timu inasajili vizuri. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio inasababisha mpaka upinzani unakuwa kwenye timu yetu na timu nyingine zote na ligi yetu inakuwa bora zaidi. Mimi nadhani kwa sababu ya wadhamini.
Nafasi nne za juu mnajiona pale?
Ya, kwa sababu saizi ukiangalia ligi inavyoenda na kama hivi wakubwa unaona wanaacha alama kama hivi ligi na ushindani kama unavyosema. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo tuzidi tu kupambana na kulinda kitu ambacho tunakipigania kile, kwa sababu kukipata ni jambo lingine, lakini kukilinda pia ni jambo lingine ambalo ni kubwa zaidi.
Kabla tujazungumzia mechi ya jana, tuanze na mechi ile ya juzi. Shaki hapa Amri Abeid ni kama pamewapenda, mmehamia.
Sheikh Amri Abeid eh? Sheikh Amri Abeid pametupenda lakini sasa hivi mimi naweza nikasema kama ulivyosema kwanza ligi imekuwa na ushindani ligi sasa hivi ina ushindani na sehemu zote, uwanja wote mtu anaweza kupata matokeo.
Pamewapenda, mmehamia na mambo yamekuwa ni mazuri.
Lakini si tuzungumze kwa TRA, Sheikh Amri Abeid imetupenda pia. Lakini hata tulivyokuwa Tabora pia mambo mazuri, kwa sababu TRA kila tunapoenda kama Wachina mashabiki wapo.
Mambo yalikuwa ni mazuri.
Mashabiki wapo na tunashukuru hilo kwa support yao kwa kweli. TRA kila sehemu, kila mkoa wapo. Kwa hiyo wenyewe ndio wanatufanyia tunazidi kuwa bora mashabiki.
Mliwezaje kuwafanya Yanga wakaacha alama pale nyumbani?
Mimi nadhani ni vile ambavyo ushindani wa ligi na uhitaji wa alama, kwa sababu ukiangalia kila mchezo sasa hivi tuna uhitaji uliokuwa mbele yetu. Na ili uwe sehemu salama ujihakikishie na kubaki kwenye ligi na ugombanie nafasi nne za juu au ubingwa. Kwa kila timu unakutana nayo lazima ulete ushindani, upate alama. Hilo nadhani ndo muhimu na kubwa zaidi kwenye ligi yetu. Na
Tutoke hapo twende tu nje ya football. Wewe ni mtu wa namna gani bwana? Ukiwa nje ya football wakutana na uko mtaani uko unakuwa ni mtu wa namna gani?
mi bwana mpole, nikizungumzia mpole ni mpole. Napenda kuishi na kila mtu, watoto wakubwa. Na ni mtu fulani ambaye yani naweza nikajisemea, labda mtu anaweza kaona labda lakini ambao mtu unaweza ukakutana naye mwingine ndo akanielezea vizuri kuliko mimi ninavyojielezea. Lakini mimi napenda furaha, yani ni mtu ambaye napenda furaha muda wote, amani ni kitu muhimu kwenye maisha na kuishi vizuri na watu. Ni kitu ambacho ndo nachopenda mimi.
Wewe unawasikiliza wachambuzi?
Wachambuzi wa soka nasikiza kwa sababu sisi tupo kwenye hii kazi na bila wachambuzi, bila nyinyi, bila hatuwezi tukaenda. Mimi nadhani kwa hiyo nasikiliza.
Wanachambua sana bwana. Unapenda upande upi zaidi? Kwa sababu waga wanachambua wakati mwingine mbona unasema kama vile wamepitiliza. Ushawahi kuchambuliwa mpaka sasa hapo wamezidi, sio kweli?
Hamna wazidi kwa sababu unajua wewe upo kazini, mimi nipo kazini na wenyewe wapo kazini. Kila mtu anafanya kazi yake, si unajua kwa hiyo inabidi afanye ile kazi mradi tumfuatilie na tumsikilize. Kwa hiyo hata kama anapitiliza yeye kwa maoni yake, kwa sababu hatumzuii mtu kusema, kuzungumza, na tunakiheshimu kile ambacho anakizungumza. Lakini sidhani kama kinakuwa kibaya mpaka kinapitiliza. Ina maana kikiwa kibaya mpaka kupitiliza, sidhani hata kama yeye mwenyewe anaweza kukizungumza, anakuwa hawezi kuzungumza. Lakini hata kama kikiwa kibaya kipokee, mradi kama ni kweli au sio kweli. Basi kama ni kweli ukifanyie kazi, na kama sio kweli unaacha, kwa sababu Sisi kazi zetu lazima hizi ukoselewe, ufanyaje, kuna muda yeye utapongezwa. Kwa hiyo wachambuzi mimi naona kwa upande wao hiyo ni kazi na sisi ni kazi pia. Kwa hiyo yani fresh.
Unatulia. Kuna madogo sasa hivi wanaanza football. Watu waga wanasema kuna vijana wengi wameshindwa kuendeleza career zao kwa sababu ya starehe. Nataka uzungumze nayo, lakini pia nataka useme, utuambie, uthibitishe hili ni kweli starehe zinavuruga career za vijana wengi, hususan wanapokuja katika timu za Kariakoo.
Hilo siwezi nikalisemea au nikamsemea mtu kwa sababu hilo swala ni lifestyle ya mtu naweza nikasema. Yaani ukizungumza hivyo kwa sababu kuna vijana kweli wapo wengi lakini mpaka leo hii bado wapo. Kwa hiyo ni lifestyle ya mtu ambaye anaweza akaenda sehemu au akawa hiyo sehemu isiwe starehe. Unajua kila mtu ana kama samaki ana mengi ya kuzungumza, labda ana maji, si unajua ile. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia hilo sana au nikazungumzia hao vijana, sijajua changamoto ambazo zinawakuta kwa sababu kila kitu kina changamoto yake. Unaweza ukasema starehe, kumbe sio starehe, kumbe ni mambo mengine, changamoto kwa sababu sisi Watanzania tuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukasema starehe sio changamoto. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hilo mtu anaweza akajielezea yeye kwa mfano. Mimi siwezi nikamuelezea hao vijana, ila mimi cha labda kuwashauri na kuwaambia ni kwamba tuwaombee wazidi kupambana, na kama hivyo vitu vipo basi wapunguze au waache kabisa. Waache, waangalie hii kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo na ukweli kuna vitu ambavyo ukivipa kipaumbele sana unaharibu, kuna sehemu vinapoteza. Kwa hiyo kama vipo ambavyo vinaweza kuepukika au kuachika kabisa, unaweza ukafanya kwa muda huo ukaacha au ukaepuka hivyo vitu, ukafocus na hicho ambacho unakifanya.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Goal! Wow! Goal! Wow!